Kwa kumshukuru Mungu kama alivyotangulia wenzangu, inshallah mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, pamoja na kumtakia ziada za kheri kiongozi wa umma huu, kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nimesimama hapa kubwa kwa ajili ya kutoa neno la shukrani kwa ajili ya Afande Alfani ambaye ni askari wetu wa shehia kwa ajili ya msaada huu aliotuletea kwa ajili ya matengenezo yetu au ukarabati wa madrasa yetu inshallah. Tunashukuru sana na tumepokea inshallah. Mwenyezi Mungu tunakuomba akuzidishe imani ili uweze kutusaidia kwa mara nyingine, kwani kama tunavyoona jengo letu la muda mrefu, ni zaidi ya miaka 30 iliyopita limejengwa, na kama ulivyotabiri kwamba mjengaji wa madrasa alikuwa ni mwalimu wetu ambaye sasa hivi hayupo tena duniani, kashafariki. Tulobakia ni sisi watoto wake ambao tulisoma kwake. Na uzuri wa madrasa hii afandi ni kwamba tunashukuru alhamdulillah. Kwanza ni madrasa ambayo imepata mafanikio tuseme karibuni kushinda madrasa nyingi za eneo letu. Ni madrasa ambayo huna kwa Pemba yetu tutakuelekea kwamba hakuna mwalimu wilaya zote za Pemba na wilaya zote za karibu na sema za Unguja. Lazima kuna madrasa moja ambayo mwalimu wake anatoka kwenye madrasa hii. Tuna walimu mpaka Ramadhani iliyopita tumetoa tena walimu wawili kwenda Dar es Salaam Kigamboni kwa ajili ya matengenezo. Kwa hivyo tuna mafanikio haya alhamdulillah, tunashukuru sana. Na miongoni mwa wanafunzi waliopita katika madrasa hii ni Mufti Ibrahim Al-Hamadi, yule anayejibu maswali kwenye ZSP2, kile kipindi cha maswala na majibu. Pia ni mzaliwa wa kijiji hichi, ni mwanafunzi pia aliyesomesha katika madrasa hii inshallah. Kwa hivyo tuna mafanikio alhamdulillah, tunashukuru sana kwamba wanafunzi wetu wengi bado wanaendeleza jukumu lile ambalo mwalimu alitupa. Kwa hivyo ili usio na wasiwasi inshallah, kila mara tunapata fursa hii ya kutoa walimu kwenda maeneo mengine. Kwa hivyo hilo usio na wasiwasi nalo inshallah. Tunafanya kazi alhamdulillah vizuri tu. Kwa hivyo sisi tunakushukuru zaidi. Hatuna cha kukulipa, lakini mlipaji ni yeye Allah. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa msaada wako huu au kwa sadaka yako hii akusamehe wewe na wazazi wako, akuzidishie baraka pamoja na kizazi chako, akughufirie dhambi zako, akuongeze mafanikio zaidi katika dunia hii, lakini pia akupandishe daraja katika akhira yako inshallah. Mlipaji ni yeye na yeye anajua nini cha kumlipa mja wake. Kwa hivyo sisi tunakuombea kila la kheri na inshallah usichoke, kwani hii ni miongoni mwa ibada ambazo kama ulivyozieleza wewe mwenyewe kwamba unakiona ni kidogo, lakini kwa Allah ni kikubwa mno. Allah amepiga mfano katika kutoa hii sadaka kwamba ni mfano wasema wa mpunga. Mtu unakwenda tu kutupa tembe tu moja ya mpunga, lakini tembe ile moja inaweza kutoa mashuke 7. Na kila shuke moja linakuwa na tembe 100. Kwa maana unapata mara 700. Ndio mfano wa sadaka kama hizi zinazotolewa ndugu zangu sana. Kwa hivyo tunashukuru sana na tunakutakia kila la kheri inshallah. Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri, aturudishe imani ili kuendeleza dini yake inshallah. Na tunakuomba usichoke, bado uendeleze hili, kwani ni kuwekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na ni sababu pia ya kufutiwa dhambi zetu sisi.
Kutoka kwa askari wetu wa shehia Afande Halfani kuja kuona kuna umuhimu wa kutusaidia kuiboresha madrasa yetu ni jambo moja la kushukuru sana na kupiga mfano mkubwa sana. Kwa kweli washakuja wengi, kwa sababu yeye si wa kwanza. Wapo wengi ambao kama wanakuja kufanya kazi na sisi katika shehia yetu, lakini hawakufikia kulifikiri jambo hili. Binafsi nasema kama kanatuzidi akili, kwa sababu unachokitanguliza kidogo sana kwa Mwenyezi Mungu basi kina malipo makubwa. Atambia Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, wama tuqaddimu li anfusikum min khairi tajiduhu inda Allahi huwa khaira wa a'zama ajra. Kwa hiyo hii inatukumbusha na sisi sasa kama kumbe ipo haja kuangalia mapungufu madogo madogo, mengine si lazima tukafadhili kutoka maeneo mbalimbali. Sisi wenyewe tunaweza tukaona mapungufu tukaweza kuyafanyia mpango wa kuyarekebisha. Kwa kweli wanafunzi lazima tuwe na jitihada na sisi tunaposaidiwa. Yeye anakuja kwamba kuleta misaada hii Yeye si mkazi wa mchuoni, hajapata siku moja kusoma zaidi ya kupita njia tu, lakini kwa kuona yale mazingira mnaosoma kwa kweli si mazuri, yeye akaona kwamba asaidie. Wajibu wenu wanafunzi ni upi? Wajibu wenu ni kuyatunza sasa yale mazingira yenu mnapotengenezewa.
Tena usisome elimu ya skuli tu, na hii elimu ya madrasa, elimu ya akhera lazima tusome. Ukimaliza kusoma mnatafuta kazi, mkitafuta kazi mbeleni mnakuja wafaidisha wazazi wenu, lakini sio sasa hivi mtafute kazi nyingine mufanye. Hapana. Kwa hiyo leo tunaye mwenzetu huyu hapa kaja katoa sadaka yake ndogo, na wala hakuna sadaka ndogo. Sadaka yake ndogo kaja kutoa. Kwa hiyo tumsikilizeni na yeye atasema, halafu baadaye atamkabidhi mwalimu wenu kwa kuja fanya hiyo kazi. Tumpokelee japo kidogo, tukipokee. Tena tukipokee kwa mikono miwili.